Kama mume wako hajakufunza jinsi ya kuishi na watu, as long as mimi nipo hapa ndani nitakufunza.
Upumbavu. Ah. Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako?
Wewe ni nani katika hii nyumba? Naongea na wewe, ni nani katika hii nyumba? Unasubutuje kumpiga mke wangu? Unasubutuje kunyanyua mkono wako na kumpiga mke wangu?
Kimya na sioni hata ujumbe wako ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko. You don't deserve to be queen kwenye kasri lako. Umebadili mpaka future ya mapenzi, umefanya nonipenda niona shenzi. Nisikukuta popote utajua michizi. I don't know what's going on, my mind is squeezy. Nikanywa pombe nkala fegi, ukuona wazuri kuliko wewe
Sihitaji nikuone tena kwenye hii nyumba. Ukimpiga shemeji yako ni sawasawa na umenipiga mimi. Unamtaka shemeji yako kwa ashindwa kukukataa, unaamua umpige wewe. Mimi sio yule kaka yako unayenijua. Naenda kukuletea vilago vyako. Sihitaji nikuone kwenye nyumba yangu, mjinga wewe.
Mukambule, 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 mukambule.
Hasira hasara. Mchezo wa watu wazima hauhitaji hasira.
I don't think it was serious.
Wewe si mwanaume. Wewe si mwanaume. Atoka na bibi yako huko.
Upumbavu. Mukambule, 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 mukambule.
Ugeni wa bila taarifa. Karibu.
Wala sina hata haja ya kuingia humu ndani mwako. Sofia, unajua wewe ni mdogo. Sofia, unajua wewe ni mdogo kwangu, wewe ni mtoto bado. Au mwili tu unapoona, yaani huu mwili mdogo, lakini mimi ni mkubwa Sofia, ni mkubwa, nimekuzidi wewe. Mbona hupendi kusikiliza wenzako lakini?
Jamani, sasa mimi ukubwa wako unanihusu nini? Eh? Yaani wewe dada, naona huna kazi za kufanya, ndio maana umekuja hapa kwangu kupukupu. Majumbani mwa watu hatupo, mnasimama mlangoni tukiwaitia hawezi.
Aya, sawa. Nimepokea simu kwamba mume wetu ajenda kazini mwezi mzima. Ana shida gani?
Swala la kazi ni juu yake. Mimi nikimwambia mtu amka nenda kazini, nimechoka. Amka nenda kazini, nimechoka. Nifanyaje?
Hivi Sofia, hivi umewaza wewe unayelala naye ndani kila siku, siku akija kuwa maskini wewe utaishije? Aya, tuseme wewe, tuseme sisi, tutaishije? Tutaweka wapi sura zetu Sofia?
Jamani, si nyinyi watu wazima. Nikwambie tu, kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Akiwa maskini kila mtu atajibeba. Nyinyi ni watu wazima, hakuna mtoto hapo kusema nianze kumbeba mgongoni nihangaike naye na uchi. Sawa, si umenielewa? Yaani hakuna mtoto, kwa hiyo sitaki usumbufu wa aina yoyote.
Wait, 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 wait. What the hell are you doing in my house? Umefuata nini nyumbani kwangu mwanamke? Nisikilize tena, nisikilize vizuri na makini. Sikupendi, sikuhitaji na sitaki nikuone tena mbele ya uso wangu. I hate you. Nikija kukuona tena nyumbani kwangu ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Pole baby. Are you okay?
Ndio.
Hujaumia baby?
Shavu ndo linauma.
Pole. Kafuata nini wewe ibilisi? Pole baby. Twende nikakukande ndani. I love you.
Love you too.
Let's go.
Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako, maana upo kimya na sioni hata ujumbe wako, ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko. You don't deserve.
Ah, we baba.
Usimpenda kaja, usimpenda kaja, usimpenda kaja.
Ah. Ah. We baba wewe. Ah, kia Mungu mimi una kiti chako mbinguni wewe. Yaani umejua kuninyoshea watu wamekaa hivi. Sio kimke, sio mama, sio kidogo mtu kule. Afu nimebakia mimi. Ah, baba wewe. Ah.
Aya, mtoto mzuri kama wewe lazima vitu vyako vinyoke. Tena huko hapa na mwamba wa mwamba lichifu lenyewe. Aya.
Ah, we baba, kwa kweli we fundi wa mafundi, nimekubali, nimekunyoshea mikono hivi baba. Hivi mikono.
Sasa sikia mrembo, sikia we Zuchu, najua mambo yako yameenda ipasavyo, yameenda kama ulivyotaka, lakini na mimi na langu jambo.
Aya, sawa. Jambo gani hilo?
Unajua mrembo, toka unakuja kuja, toka unajiletaleta tu hapa, mizimu yangu imekukubali, yaani namaanisha aya, nakutaka. Aya.
Katika vichekesho ndo vya leo. Wewe umechanganyikiwa au umeanza kunisumbua, si unanichekesha, si unataka ufanye nini?
Aya. Sikiliza mrembo, mimi kitu nikikitaka nakipata tu. Aya. Tena iko kiboga chako lazima nikimege. Aya. Mtoto mzuri kama wewe. Aya.
Wewe mpumbavu nini? Sasa mimi nimekuja hapa tu unanisaidia mambo yangu ndo nikajua una jambo lako la maana, nikakusaidia kitu kama hicho, wewe unaona mimi naweza nikaendana na wewe. Baba umeweza kuchanganyikiwa sijui wewe.
Aya.
Ah.
Eko kishoto lazima nikimege, japo hata kidogo. Aya.
Na nakwambiaje haulambi. Tafuta hivyo viganga vyenzio ndio vio vipenzi vyako. Tena kama yani wewe baba wewe leo umeniharibia siku. Nimekuja na furaha zangu umeanza kuniharibia siku. Wewe kichawi wewe.
Aya. Oya mapenzi hisia, wewe tikisa kichwa kidogo. Oya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Aya. Utakuja tu. Aya.
Upumbavu. Hey. Ah. Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako, maana upo kimya na sioni hata ujumbe wako, ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko. You don't deserve to be a queen kwenye kasri lako. Umebadili mpaka future ya mapenzi, umefanya nonipenda niona shenzi. Nisikukuta popote utajua michizi. I don't know what's going on, my mind is crazy. Nikanywa pombe nkala fegi, ukuona wazuri kuliko wewe wapo, sikusema mapenzi yana komando, hujaona mpaka Livana analia ex kamisi tena.
We. Nini? Nini?
Hamna kitu.
Wewe unafanya nini? Unafanya nini?
Chooni sabuni ipo?
Upumbavu. Hey. Ah. Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako, maana.